Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma ya Rabb. Allahumma zidna ilma wa zidna tuqa rushda waj'alna mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Amma ba'd. Jana tulifanya utangulizi wa sura hii, sura mpya, Suratul Hajj, baada ya kumaliza Suratul Anbiya, na hii ni sura ambayo zina aya zake 78. Kwa ufupi, hii ni sura kama nilivyosema jana, ikiwa imeteremka Maka, na kuna aya zenye kueleza dalili ya kwamba ni aya, tabia zake, characteristics za aya ambazo zinaonyesha na aya za Makia wa Maka, ila zimejaa aya za Madina. Wengine waliosema moja kwa moja aya ni sura Madina, aya sura Madania, isipokuwa aya 52, 53, 54 na 55. Kipande hichi ndio inataja kwamba ni aya zilizoshuka Maka. Sura hii sura ya kutisha kabisa, tisho kikubwa ndani yake, hasa tupotoka katika sura Anbiya ikielezea kwamba kiama kishakurubia. Tulipokuwa tunasoma sura Anbiya tumeona namna gani mwanzo wake, iktaraba linnasi hisabuhum, hisabu zao, hisabu za amali zao, na ilhali watu fi ghafla, na ikawa Mwenyezi Mungu anasema kwamba watu wako kabisa wameghafilika na haki, wako mbali na haki, kazi yao kupinga mu'ridhun. Halafu hapa inakuja iktaraba linasi hisabuhum, na hapa ya nasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, dalili ya kuonyesha kwamba Qur'ani imechukua hima sana katika kuwazindua watu waogope hii siku hii. Aya za leo tutasoma inshallah aya moja mbili hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. Naam, aya inaanza kwa ya ayuha nnas. Mwenziwe wa aya kama hii ya ayuha nnas yuko wapi? Katika Surat Nisa. Ukimaliza Al-Baqara, Ali Imran, unaingia Nisa, sura ya 4. Inaanza hivyo, bismillahir rahmanir rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum. Hapa nini? Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum. Basi kule tazama tanasub zilizokuweko baina aya huku na huku. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, mcheni Mola wenu mlezi aliyekumbeni nyote kutokana na nafsi moja, wa huwa Adam. Hiya nafsi hiya Adam alayhi salam. Wa khalaqa minha, min hadha nafsi wahida, kwa huyo Adam, zawjaha, partner wake, mwenziwe, zoji yake, yani wa khalaqa minha zawjaha, alafu kutokana na wawili, wabatha minhuma, akaeneza kutokana na wote wawili, rijalan kathira wa nisaa, bimaana wa nisaan kathira, akaeleza na watu wote walimwengu huu na mpaka siku ya Kiyama, kullukum min Adam wa Adam min turab, nyote kutokana na Adam na min turab. Alalaqa iliyokuweko baina aya hii ya ayuha nnas, in the name of humanity, kwa watu kwa pamoja, na tumesema kuna aya kama 20 na hii Surat Al - Hajj peke yake ziko aya 4 ya ayuha nnas, kama 20 unaitwa wote kwa ujumla, kwa sababu jambo linahusu waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ya ayuha nnas. Na ya ayuha nnas ittaqu rabbakum, enyi watu mcheni Mola wenu.
Alladhi khalaqakum min nafsin wahida, yani kuanza kuumbwa kwa binadamu anaambiwa tokea mwanzo, taqu rabbakum, mcheni Mola wenu, Mola wenu mlezi aliyekumbeni. Na hapa nako ya nasu taqu rabbakum inna zalzalata saa, atakumalizeni katika wakati mtetemeko wa saa wa siku ya Kiyama hiyo. Shay adhim. Baina aya mbili unahimizwa umche Mwenyezi Mungu, ittaqu, sio Allah. Allah inakutisha ukisikia Allah, basi Rabb fi sifati rububia ya ulezi ndani yake, Mola wenu mlezi. Kwa hivyo ittaqu rabbakum, toka kuumbwa kwenu kutoka Adam, na ittaqu rabbakum mwisho wenu wa kumalizika kwa dunia. Alaka baina mwanzo na mwisho namna gani? Tazama zinakutana haya, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, na aya zenye ya ayuha nnas katika sura hii peke yake katika 24 tumesema ayuha alladhina amanu ziko 89. Ya ayuha alladhina amanu chungu zima, kwa sababu Qur'ani imeletwa kwa ajili ya kuelekeza walioamini, fanyeni hivi, msifanye hivi, fanya hichi, usifanye hichi. Na ndio kwa maana zikaja nyingi sana, kwa sababu nasaha za Mwenyezi Mungu nasahatun rabbania. Leo ukisema ya Sura Al-Hujurat peke yake ziko nafikiri 6. Ya ayuha alladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiun. Ya ayuha alladhina amanu la tarfa'u aswatakum. Ya ayuha alladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu. Sita zimo ndani yake mfano. Kwa hivyo ukizama iman ile tarbia rabbania, Mwenyezi Mungu anawalea waumini kwa kuambia nyinyi mlioamini, mlioamini. Sura Hujurat malezi matupu unataka ambayo alokufunza Mwenyezi Mungu utakuta katika sura hii. Lakini ya ayuha nas, ya ayuha nas ittaqu rabbakum, unakuta aya ya 5, ya ayuha nas in kuntum fi raibi min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab, aya ya kuonesha stages of development katika tumbo la mama mtoto tokea asili yake ni turabu, udongo, alafu kisha nutfa, tone la maji mpaka akatoka binadamu na waliokufa wengine wanaoendelea kuendelea maisha mpaka akafika ardha lilumr, utu uzima. Tutakuja kusoma tukusoma aya 5. Kwa hivyo hii ya ayuha nasu ya pili na ya tatu katika aya ya 49, qul ya ayuha nnas innama ana lakum nadhirun mubin. Ya ayuha nnas, kitisho, indhar ya mwanzo, taqu rabbakum. Ya ayuha nnas, asli yako wewe nani? In kuntum fi raibin min alba'thi, ikiwa katika shaka shaka kwa kufufuliwa, fa inna khalaqnakum min aya 5. Ya ayuha nnas, ya aya 49, ya ayuha qul ya ayuha nnas innama ana nini lakum, mimi nimekuja kwa ajili yenu kama ni nadhir, mwonyaji wa kukubainisheni mambo yote. Halafu inakuja ya mwisho katika aya 73 katika sura hii, katika aya za mwisho 78 zote, sio? Ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah ila akhiri aya. Tutakuja kila aya tutakuja kusoma aya tutapata maelezo ya kutosha kuhusu hizi aya hizi. Kwa hivyo baina ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Surati Nisa, mwanzo wa kuumbwa kwa binadamu. Ulimwengu wote ulioumbwa kabla ya binadamu kwake hauna umuhimu, hauna umuhimu kwa sababu karne itakazokuwa ngapi, miaka mingapi, waliosema 13.8 billion of years, miaka mabilioni 13.8 wameshikilia point hiyo kwamba tokea kuumbwa. Almuhimu, tukitazama dalili kwamba ardhi na ulimwengu, mbingu na kila kitu imeumbwa mapema zamani kabisa, kabla hajaamua Mwenyezi Mungu kumleta binadamu aishi katika ardhi hii. Mwenyezi Mungu amekukirimu, walaqad karamna bani Adam, na amekupa akili na amekupa njia za kuweza kuvumbua mambo na zana na equipment ya kuweza kusoma ulimwengu, hata kuweza kusuggest kwamba ulimwengu huu una miaka mingapi in billions of years.
Halafu kisha wewe binadamu umekuja baadaye, baada ya kuumbwa kila kitu, wewe umekuja umekuta ulimwengu tayari unakusubiri mheshimiwa, njoo, na kila kitu musakhar min ajlika ya ibn Adam, kila kitu kimeamrishwa kikutii wewe, kikuhudumie wewe, si jua, si mwezi, si nyota, si usiku, si mchana, si kila kitu kwa ajili yako binadamu, na ukatengeneza ardhi pahala special kwa ajili yako kuishi. Maana nenda kaishi katika nyota yote au katika mwezi. Kwa hivyo subhanallah, attaqwa inayohimizwa hapa katika sura hii, ikiwa surati Nisa au ikiwa hii nasu taqu rabbakum, na kule surati Nisa kuumbwa kwako mwanzo ndio ulimwengu na faida yake, na ukishakufa wewe au ulimwengu ukatoweka wewe, ulimwengu wako kutoweka kufa kwako, ukifa faqad qamat qiyamatuk, kiama chako kisha. Hebu niambie, petroli iliyokuwa chini ya ardhi na mamali na madhahabu na maalmasi na madola na manini, hayo yote na faida gani? Ushakwenda kwa Mola wako, hayana maana kwako. Mtu akifa kiama chake kishasimama, na wewe hujui lini utakufa. Kwa hivyo iktarabat linnas hisabu, na kwa hivyo na wewe nastaqu rabbakum, ikiwa utaishi mpaka kwenye zalzala, itokee zalzala saa, huo mtetemeko kwa saa kiyama ni kitu adhim sana, unatakiwa ucha Mungu. Kwa hivyo tukitazama hapa, ittaqu ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, inna zalzalati saati shay'un adhim. Lakini tunapokuja kuelezea ittaqu rabbakum, mcheni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi. Wattaqwa kama walivyosema ucha Mungu, ij'al bainaka wa baina rabbikum wiqaya. Taqwa huwa alwiqaya, kinga, prevention. You prevent yourself from your Lord. Ittaqu rabbakum, ittaqu Allah haqqa tuqati, ittaqu Allah, ittaqu rabbakum, ittaqu nara allati waquduha an-nas wal hijara. طيب huku ittaqu Allah, ittaqu rabbakum, ittaqu nara kaman, ndio. Ij'al bainaka wa baina Allah wiqaya, ij'al bainaka wa baina an-nar wiqaya, baina yako na moto weka ni kinga, weka prevention. Taqwa iche, uiche moto, umche Mwenyezi Mungu na yote asili yake. Unaambiwa uogope moto, na kwa hivyo muogope Mola wako aliumba moto, kakuumbia moto kwa ajili ya kupunguze, ikiwa utomcha. Ndio imekuja. Ndio kwa maana hii maana takwa zimejaa, imeelezwa mambo chungu zima kuhusu takwa, kuhusu cha Mungu katika Qur'an. Lakini kauli ya Imam Sadiq kuhusu takwa, ma maana takwa, na Mtume sasa akasema takwa hahuna, hapa kwenye moyo, akapiga sehemu ya moyo. Lakini Imam Sadiq anasema ni an la yaraka Allah, asikuone Allah haithu nahak, pale pahala ambapo amekukataza. Asikuone takwa bimaana kwamba asije akakuona pahala ambapo kakukataza. Usiende kuzini, usiende kulewa, usiende kunini, asikuone pale hapo. An la yaraka Allah haithu nahak, pahala ambapo ulikataza. Au wala yafqiduka haithu amarak, wala asije akakukosa pahala ambapo kakuamrisha uende. Ingia msikitini, nenda pahala ni pa kheri, hayo yote yani utekeleze maamrisho yake, ujiepushe yake. Na kwa hivyo anasema Imam Sadiq, wala yafqiduka, asije akakukosa pahala ambapo kakuamrisha uende alafu usiende, ukawa absent haithu amarak. Bimaana kwa ufupi, bibasata, unaweza kusema alistiqama, alistiqama ala awamiri llah, kusimama sawa sawa katika njia ya nini, ya maamrisho yake, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha makatazo yake. Hiyo ndio maana yake. Wa muraqabatullah, siku zote wewe unachunga ya halati ihsani, an ta'budu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama kwamba unamuona wakati wewe humuoni, lakini yeye anakuona. Kwa hivyo kila mara muraqabatullah bi maana nini? Jiulize nafsi yako, Mwenyezi Mungu ananiona mimi, nifanye hichi la Naona haya siwezi, unajiepusha nacho. Hii ndio maana nini halati ihsan, kwamba kila unapofikiria katika akili yako kufanya jambo baya, shetani hakuachi, lakini unamshinda shetani, bila abadan, siwezi kumkabili Mola wangu na mimi nimefanya kitu hichi. Na hivyo ndio maanake istiqama. Kwa hivyo kujiepusha na mabaya na muraqabatullah, na kujitizama nafsi yako, ujichunge uzuri fi sir wal alan, ikiwa katika siri au ikiwa mbele ya watu, au na kuikinga nafsi yako katika maasi. Huwa taqwa, maanake taqwa. Na mengi amesema kuhusu taqwa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi. Inna, hakika, zalzalata saa, inna zalzalata saati, hakika tetemeko la saa. Saa ipi hiyo? Saa ya Kiyama. Inna, hakika, zalzalata saati, tetemeko la ardhi la siku ya Kiyama, shay'un adhim. Naam, shay'un adhim, jambo kubwa sana. Leo tukizungumza masala ya zalzalati saa, imepewa jina lake, ambayo kwa jina jingine idha zulzilat al-ardu zilzalaha, siku ilipotetemeshwa ardhi ile tetemeko lake. Lipi hilo? Ilikuwa ishajulikana hii zalzalati saati ndio hiyo, kwa sababu kila tetemeko, kila earthquake inayotokezea, ma earthquake yote yaliyotokezea tokea kuumbwa kwa dunia mpaka siku ya Kiyama, zalzalati saa hii special earthquake hii inaitwa jina lake, na kila zalzala jina hii zalzalati saa ipi hiyo? Idha zulzilat ardhu zilzalaha, kwa sababu matetemeko yote yaliyotokezea katika dunia tokea zama za history iliyokuanza kuandika katika kuruni lusta, katika medieval period iliyotoka katika ukhalifa wa Abbasi, katika Seljuk Dynasty Empire katika miaka 1080, 1100 na ngapi, zimetokezea Middle East sehemu nyingi hizi zimetokezea zilzal chungu zima ambazo nyingine zimedawiniwa hata kabla miaka 1000 nyuma, miaka 900 nyuma, miaka mia ngapi nyuma. Lakini hasa ukizama zile zilzal zalazil earthquakes zilizotokezea karibuni, kila moja jina lake kwa kujulikana, ili nini unapozungumza zilzal, kwa sababu ardhi kubwa na inaweza kuwa katika Asia, katika Europe, katika South America, katika Middle East, katika Afrika. Haya inapotokezea, kwa mfano 1960 imetokezea Chile, katika nini Valdivia, Chile earthquake inaitwa Chile earthquake 19 ngapi? 1960, ambayo hii earthquake hii imefika magnitude yake 9.5. Sasa wanahesabu Richter scale, Richter scale ndio scale kwa itumika kupima nguvu za nini, za mtetemeko. 9.5 hii maximum, hii rekodi imeweka 1960 Richter scale. Kama siku hizi modern seismology tena hata ile neno Richter ni haitumii, sasa magnitude 9.5 kwa ufupi, ishajulikana magnitude 9.5. Lakini katika 2004 imetokezea, na kila moja na jina lake, imetokezea unaita Indian Ocean Earthquake. Hii imefika 9.1 magnitude yake 9.1, ambayo imetokea katika Sumatra, Indonesia. 19 elfu mbili na ngapi? 2004. Hii zinakuwa deadliest, strongest, nzito, yani hasara kubwa zinatokezea katika, na ukizama ziko nyingi. Kama unakwenda katika Google ukasema hebu nione the top 10 nini earthquakes zilizokuwa kubwa katika nini, zitakupa. Zilitokea Japan kama Sendai ilitokezea 2011, 2011, 9.0 magnitude yake. Ilitokezea Urusi 9.0 pia 1952 katika eneo inaitwa nini Kamchatka. Earthquake nyingi. Bali si hivyo tu, hata katika sea floor, bahari zinatokezea earthquake chini, ambao mlipuko wake ule, mtikisiko wake ule unasababisha kufanya waves, mawimbi yakawa makali, halafu zinakuja zake Zina move, zinachukuliwa na wimbi, drifted by waves, mpaka zinafika katika seashore ambayo ndio unasikia tsunami nyingi sana. Kwa hivyo kila moja inakuwa na jina lake, lakini Mwenyezi Mungu kajalia hii idha zulzilat al-ardhu zilzalaha, jina lake, na kwa jina la pili inna zalzalata saati imejulikana, sio ya Chile wala sio Senegal, au sio? Na wakati mwingine pia tukisema, maanake ukizama majina amepewa kwa jina lake, idha waqa'at alwaqi'a, ilipotokea ile tukio, laysa liwaqa'atiha, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha khati'a, kuna makosa itatokezea tu, khafidhat rafi'a. Wakati gani? Idha rujjat al-ardu rajja wa bussat aljibalu bassa. Nini maana yake idha rujjat al-ardu? Itakapotikiswa ardhi mtikiso, wabussat aljibali, na jabali litapovunjwa, bassa mvunjo, utapovunjwa vunjwa yani ndio hiyo ndio maana yake. Au tunapokwenda kule, wa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida, na hii inaenda pamoja na nini? Nafkhu fi suri, baragumu lilipopigwa, idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu waljibalu, na itapobebwa au itapong'olewa ikapigwa zilzali yake, wa humilat al-ardu waljibalu, kainuliwa. Kama tunavyosema kwamba anakuwa Jibril anachukua yote anapaisha juu mbali gani, Allahu a'lam. Alafu hebu tazama ilivyokuja ikashuka chini, wa humilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, itapigwa pale mpigo mmoja tu, kavunjika mpigo mmoja. Leo chukua jiwe utapiga mpigo ngapi? Mpigo zaidi ya 100. Wala utofanya ikawa kama vumbi, itakuwa chembe chembe haziruki. Na leo na vumbi ile, ukifungua dirisha tundu ile, najua likipiga unaona mstari mmoja wa nini wa vumbi, sio linaruka juu katika hewa lakini mpigo wa Mwenyezi Mungu dakkatan wahida, wa humilat al-ardhu wal jibalu, likabebwa likainua likavunjwa, fadukata dakkatan wahida, mpigo mmoja tu. Na huku katika Surat Al - Hajj tunasema nini? Tuhibuna mala hubban jamma, kalla idha dukkat al-ardhu dakkan dakka, itapovunjwa ardhi mvunjo mkubwa kabisa, mvunjo itavunjwa mvunjo kabisa, vurugwe vurugwe, mpaka inafika hadi si wepesi, sio kama unga tu. Unga hauchukuliwi na basi nyepesi zaidi kuliko unga, nani kama vumbi. Fakanat habaan, ikawa nini katika alwaqi, na kule alhaqa, yote maana moja, na huwa ni zazati saa. Fakanat habaan, ikawa kama vumbi, munbatha, scattered, imeenea imetawanyika kila pahala. Jabali imetawanyika, mlima umevunjika vurugika mpaka ikawa vumbi tu. Yawma takun alqari'a, yawma yakunu nasu kalfarashi mabthuth, iko watu watakuwa kama vipepeo, watakuwa jibalu kal'in, itakuwa milima kama nini, usufi almanfush iliyotandika ndani. Hizi kutizama maana aya huku na huku na huku ukaziweka pamoja, unaipata ile picha ya panorama ya nini, ya ukweli wa mambo. Idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha samaa shaqat, na itapotokezea siku hiyo, siku kubwa sana. Inna zalzalata saati shay'un adhim, tetemeko mkubwa ni kitu adhim sana. Wakati mwingine utasikia imetokezea tremors, mitikisiko tu midogo, haileti damage yoyote wala hasara yoyote. Ghafla mitikisiko, unajua siku za nyuma ilitikisika hapa, sio? Ghafla sekunde tu basi, lakini unapokuwa mtetemeko inataka sekunde nyingi kidogo zaidi, na ndio inaleta damage, watu kufa na majumba kuporomoka na nini. Lakini inapotokezea katika continent moja au sehemu ya nchi fulani, nchi ya pili hata habari haina. Lakini ile zilzala hai iliyowekwa hapa ni mlipuko wa kila pahala katika ardhi yote, kila sehemu kwa wakati mmoja, ndio ikaitwa nini? Zilzala hiyo hiyo ile ambayo hapotobakisha kitu. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kubadilisha, iondoe kabisa hii ardhi. Yauma tubaddalu al-ardhu ghayra al-ardh was-samawat, Yani yauma tubaddalu samawati ghaira samawati, hizi mbingu zitakuwa sizo hizi, ardhi haitakuwa tena, kwa sababu zilzala yake ilipopiga na zazati saati shay'un adhim. Tetemeko wa siku ya Kiyama hiyo ni kitu adhim sana. Aliposema katika sura Zilzal, idha zulzilat al-ardhu zilzalaha, halafu akhrajat al-ardhu athqalaha. Wewe utakwenda kitu muhimu kwako wewe kama ni binadamu uliopewa amri na Mola wako, fanya hivi usifanye hivi. Zilzala inakuhusu nini? Je, amali zangu mimi zitanipeleka katika starehe ya milele? Lakini ukitizama leo katika ardhi, leo utajiri wote katika ardhi na vitu vyote hivi katika Mwenyezi Mungu vyake, lahu vyake. Unasema katika Taha, lahu ma fi samawati, likuweko mbinguni zote zake. Wallahu alam, utajiri mkubwa ulikuwa kule, wa fi samai rizqukum wa tu'adun. Lahu ma fi samawati wama, na vile vyote vilikuwa ma fi ardhi, vilikuwa katika ardhi, yani juu ya ardhi. Wama bainahuma, na vilivyokuwa baina mbingu na ardhi, bado kitu kimoja, bado tumemaliza kote, bado pale pamoja. Lahu ma fi samawati, mbinguni zote, wama fi ardhi, yuko katika ardhini, wama bainahuma, baina mbingu na ardhi, bado pale pamoja. Wama tahta athara, na ilikuwa chini ya mchanga, chini ya udongo, chini ya ardhi. Hii tahta athara, neno thara yani chini ya ardhi. Hapa umetumia neno, umetumia kaita tharawat. Tharawat ikiwa maadania za kimaadini, ikiwa ghairi, in all three states iko, in the form of liquid, in the form of solid, in the form of gas. Magesi hayo yote yanatoka chini ya ardhi. Petroleum products zote zinazopatikana katika petroli kwa chini ya ardhi, na vitu vya nini vitu vya maadini zote ziko chini, ikiwa aluminium, ikiwa silicon, ikiwa uranium, ikiwa dhahabu na almasi na radium na iridium na nini, chungu zima, kila aina utajiri wote uko chini ya ardhi. Wama tahta thara wa akhrajat al-ardh athqalaha. Vitu hivyo vina maana gani siku hiyo? Kilichokuwa muhimu kwako wewe, usifikirie utajiri wote khalas, wewe ukishakufa basi, lakini ilipotoa ardhi athqalaha, mzigo wake wote, vilivyokuwemo venye faida na yule aliyekuwa hai, kwako wewe ikitoka unatolewa na wewe, kila wafu waliokuwa chini ya ardhi wote athqalaha, kwa kweli ndio muhimu hilo tu, ama hayo mengine yote hana faida, au sio? Wa akhrajat al-ardhu athqalaha, hapo ndio qala al-insan wa qala al-insan, sasa huu utajiri huu la tasama la haina nini, ndio ardhi, mbona mpasuko mkubwa? Unaona? Kwa hivyo inna zalzalata saati shay'un adhim. Nadhani nitaka kuendelea na aya pili, lakini naona bora tuikamate hii aya moja kwanza, kwa sababu kila ukijaribu kuipicture zalzalata saa, tetemeko mkubwa wa saa, wa saa ya yaumul qiyama, ile dakika ya kulipuka. No, tunaposoma kitu kama hichi, lazima mtu ashtuke, atazame yeye yuko wapi na anakwenda wapi, na ikitokezea hizo yeye itakuwa katika hali gani, hajinusuru kwa Mola wake. Ingia katika indhari ya mwanzo, ittaqu rabbakum. Hadha Allahu a'lam.